Mambo yanazidi kubadilika kiukweli. Kama tulikuwa tunawaza kwamba haitaweza kuja kutokea siku moja Diamond na Alikiba kuja kufanya ngoma pamoja, inabidi tuanze kufikiria upya, kwa sababu tayari sasa hivi unaona kuna hii bond ambayo inaonekana kati ya WCB na Kings Music, na hii imeanza baada ya Abdukiba kushare video hii kwenye peji yake ya Instagram, hapa akitoka uwanjani na Mbosso, alafu wanaelekea pale Crown, ndipo ambapo zilipo studio za Kings Music, pia wanaingia kwenda kurekodi. So ukiangalia hii video nafikiri inakuambia vitu vingi sana. Angalia Mbosso ambavyo yuko comfortable, amejiachia, haoni tena kama sio sehemu salama yeye kuwepo. Unajua zamani ilivyokuwa, hiki kisingekuwa kitu ambacho ungetarajia kukiona na ingekuwa bonge moja ya issue, Mbosso kwenda kurekodi na msanii wa Kings Music, yeye ni mtu wa WCB. Lakini sasa hivi unaona mambo yanazidi kulainika, na ni hivi karibuni tu Keituga amefanya interview pale Crown, akawa anasema kwamba anatamani sana kufanya kazi na Zuchu, akaimba mpaka moja ya ngoma za Zuchu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba pengine mambo tunakoelekea yatabadilika kabisa na vile ambavyo ilikuwa zamani. Unajua nyakati, time pia zinasonga mbele. Mwisho wa siku haya mambo watu wanaweza kuona hayana maana, waache tu alafu maisha mengine yaendelee. So Mbosso amekwenda, walikutana uwanjani hapa nafikiri wakawa wanazungumza hapo na Abdukiba. Nimeshindwa kuwekea hapa kwa sababu ni wimbo tu unasikika, au sio? So hii ni video ambayo Abdukiba ameiweka yeye mwenyewe na ameandika good time new project, akimaanisha kwamba kuna project mpya ambayo inakuja. Watu kibao wamefurahi sana kwenye comment. Ndio vitu ambavyo pengine tunapenda kuona kwenye industry vinatokea kwa maana ya hizi collabo. So huyu mmoja ameandika mtoto wa Messi na mtoto wa CR7. Mwingine kaandika ukiwaelewa wanawake umeelewa maisha, sijui anamaanisha nini. Sawa. We are waiting for this single featuring Muhindi wa Dubai. Mwingine ameandika du, kwa hiyo unyama Kings to WCB. Mwingine ameandika safi sana, ndo mambo tunayotaka mashabiki, sio bifu na timu za kijinga, fanyeni biashara, pelekeni Bongo Flava kimataifa. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea wiki hii, Mbosso kwenda kwenye studio za Kings Music kurekodi ngoma na Abdukiba. Nafikiri pengine itakuwa ni ngoma ya Abdu alafu kaamua kumshirikisha Mbosso Khan. Mbosso amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wako real sana. Jamaa hajuagi kabisa kufake, yuko hivyo, kama amekukunjulia moyo na hanaga noma na mtu. Ukisikia mtu anagombana na Mbosso labda kuna issue na huaga haiendi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unaona kabisa yuko poa, yuko fresh, hana noma, na pengine ni nyakati sasa baada ya mambo mengi sana kupita, hizi ngome mbili zikivutana, finally tumefika hapa. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz, lakini pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.